Ubuyu mkubwa weekend iliyopita pamoja na wiki hii yote ni kuhusiana na mwanadada Mamisa aliyedai kwamba amejifungua mtoto, lakini baba wa mtoto ambaye ni ndugu yetu, yani Young Dee, inasemekana lakini kwamba eti alikuwa bize sana na mipu yango. Shirika la wambea duniani Shilawadu likanyapia nyapia, povu lote hilo likaruka kupitia The Weekend Chat Show ya Clouds TV. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Young Dee ikabidi akafanye ziara ya ghafla nyumbani kwa Jike Shupa ambako bibie Mamisa na mtoto wake mchanga ndo hapo uko wanaishi. Shilawadu bado anajiuliza, je, ziara ya Young Dee pale nyumbani yaliyomo yamo? Halo? Halo?
Anampa mtoto dawa.
Mamisa.
Halo.
Mamisa, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, unaongea na Sudi Brown hapa.
Niambie.
Poa.
Za kwako?
Vipi mwanangu wa jambo?
Ajambo, sijui wewe.
Tamari Shilawadu.
Tamari Shilawadu.
Leo ameamkaje?
Ajambo.
Hivi kuona ndo bado eh?
Bado hajaanza kuona.
Hivi juzi hiyo baba mtu alipokuja sijui jana hiyo, alifurahia mtoto?
Eh.
Katoto kalionyesha dalili za kufurahi.
Alikuwa kalala lakini mtoto.
Kwa mpaka baba anaondoka mtoto kalala.
Eh.
Anapenda kulala huyo.
Alikuwa kalala.
Kama pono.
Analala sana. Yaani usiku halali, ndio maana mchana analala sana.
Usiku anakuwa anafanya nini sasa?
Anasumbua tu.
Au ndo anaimba kama babake?
Sijui mwenyewe.
Na wewe lakini nawe ulijisikiaje baada ya baba mtu kuja?
Nimejisikia vizuri kwa sababu kaja kumuona mtoto wake.
Nimeona picha umetoa tabasamu hilo mpaka meno ya mwisho.
Hamna, mimi mwenyewe tunapenda kucheka.
Meno hayo.
Hamna bwana, kawaida. Sasa hivi kila mtu ananiambia nimeacha tabasamu hadi jino la mwisho.
Ndiyo, na alikwambiaje babake?
Amesema kuna mipango anaifuatilia mpaka mwezi wa kwanza, mambo yake yakikaa sawa atanichukua.
Na wewe umezipokeaje ahadi zake?
Tushaongea, tushaelewana, tushamaliza.
Na penzi limerudi?
Eh.
Sikuwezi.
Kwa nini?
Utafikiri sio wewe ambaye ulikuwa unasema simpendi kabisa.
Sasa si hasira zile, mtu lazima uongee kwa hasira.
Ndiyo.
Unajua kitu kikukwaza eh? Alafu kitu kama kile so mchezo wewe mbele za watu, kila mtu anaona afu anashuhudia. Namshukuru sana Jike Shupa, kanisaidia sana. Ingekuwa sio yeye wala mambo yote yasingefikia huko. Na sijui ingemwafaka ungefikia wapi mpaka dakika hii. Nashukuru Jike Shupa na nyie pia nashukuru mmenisaidia. Japo watu wanasema wengine nimejidhalilisha sijui ni vipi, lakini mi kwa upande wangu mi naona ni sawa.
Hujajizalilisha wala nini?
Ndio maana nasema yaani kwa upande wangu mi binafsi kwanza nimefurahi. Afu imekuwa kama fundisho kwa watu wengine.
Hapo ulipo kama nakuona roho yako kwatu.
Kutokana sikujua hatima yangu ilikuwa mwisho ni wapi.
Pole bana.
Bibi Tama alikatisha sana.
Za kunyapia nyapia zinadai kwamba Tunda 76 shemela wetu kwa Young Dee mwingine, lakini tangu asikie taarifa za uwepo wa Tamari amekuwa akizimia zimia mara kwa mara. Kwa hiyo ajipange.
Hata atajua mwenyewe Tunda. Mimi yani hata sijui. Mimi bora mwanaume wangu karudi kamkubali mwanae, sisi tunaelewana. Kwa mimi sijui na mapenzi yake atajua mwenyewe. Mimi hayo saa ni usu.
Kwani wewe utakubali muwe wake wawili?
Mi yani hata sijali kwanza. Sana mi sijui hata kama atafanya vipi, lakini hapa atarudi kutokana tayari na mtoto wake.
Una vishindo wewe. Shilawadu, Shilawadu, na waona na waona.
Nawaona. Abisudi wewe. Wewe Shilawadu.
Mnakula tu ubuyu.
Hatushindi.